Kuna hii hapa application inahusiana na mikopo pamoja na marejesho. Imetumia programming language ya Python pamoja na web framework ya Flask. Application hii inatumia database ya Microsoft Excel ambayo kila mmoja anaifahamu kwamba orodha ya wakopaji itasajiliwa kwenye mfumo, alafu orodha hiyo itaenda kwenye Microsoft Excel ambayo kama unavyoona. Kwa hiyo mfumo utachakata taarifa fulani fulani zinazohusiana na marejesho ya mkopo huo. So hii ni page ambayo inaonyesha wakopaji, yani inaonyesha ID, jina la mkopaji, requested amount, kiasi alichoomba hiki hapa, lakini kiasi kitachopatikana. Kwa mfumo utakuja kucalculate disbursement, kiasi ambacho atakipata, lakini total loan amount with interest, mkopo pamoja na riba, mfumo utacalculate. Lakini monthly installments, mfumo utacalculate. Lakini miezi ambayo anatakiwa yeye arejeshe mkopo huo, tarehe ya kuanza marejesho. Lakini pia endapo huyu customer analeta rejesho la kwanza, utakuja kubonyeza hii sehemu imeandikwa rudisha mkopo. Kwa hapa ongeza mteja mpya ni sehemu ambayo una register loan. Yani tunaassume hapo una register loan. So nitarudi back. Ukisha register loan zitakuja hapa katika list itatokea. Installment ikitaka kuanza sasa, ameleta installment ya kwanza, utakuja kumbonyeza, mfano huyu ndo anarejesha installment, utabonyeza hapa rudisha mkopo, utaingiza kiasi ambacho anarejesha, okay, alafu utaingiza na tarehe ambayo amefanya hayo marejesho, for example today, kisha utabonyeza hii hapa wasilisha marejesho. Okay, good. So hii hapa button imeandikwa angalia marejesho, nikiklik hiyo, umeona hizi ni installments za customers, yani marejesho ambayo wamerejesha. Kila mmoja ana marejesho yake. Kwa marejesho unakuja kuyaonea wapi? Hapa. Lakini hapa hapa tena ukitaka kuregister rejesho fulani, unamclick huyo customer, unaongeza rejesho jingine hapa, unachagua date, unakliki kufanya hiyo installments, kurejesha rejesho. Hii hapa ni kuangalia hali ya mikopo. Nikiibonyeza inaleta hali ya mikopo ipo kwenye status gani. Kuna mikopo ambayo imepitiliza, kuna mikopo ambayo imefungwa, yani imeisha, kuna mikopo inayoendelea, alafu kuna wengine ambao tangia akope hajawahi kurejesha hata rejesho la kwanza. Yaani kwa mfano ikija hapa katika hii application, kuna hii hapa inaonyesha ID ya mteja. ID ya mteja inapatikana kule kwenye customers ambapo anasajiliwa, jina lake, kiasi alichoomba, yani requested amount, mkopo pamoja na riba, lakini jumla ya marejesho aliyoyafanya yote sum, lakini salio lililobaki inaonyesha, lakini inaonyesha na hali ya mkopo. Kama unavyoona hapa katika application, hali ya mkopo inasema kwamba huyu mkopo wake umepitiliza, yani muda ule wa marejesho umezidi. Yani na hii hapa ni siku ambazo amepitiliza ni siku hizi, na miezi ambayo hajalipa ni miezi hii. Okay, good. Kuna wengine unaona kabisa hapa inaonyesha amemaliza kulipa, huyu mkopo wake unaendelea, huyu hajawahi kulipa hata siku moja. Okay, good. So kija back, nikija hapa ni hii inaitwa ni fraud detection. Fraud kwa masuala ya finance kuna kitu kinaitwa fraud. Fraud inahusiana, ngoja nibonyeze. Fraud inahusiana na zile transactions ambazo zinaonekana si za kawaida. Yaani kama ni installments imefanyika imezidi deni, yani installments imezidi deni. Of course hiyo kesi ipo, mtu anayafanya marejesho ya mkopo afu inakuja kuonekana karejesha kingi kuliko alichokopa, amezidisha labda mwezi mmoja mbele. Lakini mwingine anaweza kawa amerejesha kidogo kuliko deni, alafu muda wa marejesho umeisha. Kuna kesi nyingi katika masuala ya finance. Sasa hii ndio inafanya hicho kitu, inafanya huo uchambuzi. Kwa nikija kukuonyesha hapa uchambuzi wa kwanza, haya ni maelezo tu, of course maelezo tu haya hapa. Uchambuzi wa kwanza, Kesi za kutofautiana kwa deni na marejesho imedetect mtu mmoja ambaye ni ID namba 3, ambaye yeye mkopo wake ni huu hapa, umeona, lakini alicholipa ni hiki hapa. Kwa hiyo amelipa kingi kuliko alichokikopa. Kwa hiyo salio lililobaki linakuwa ni negative, yani hii ndio fedha ambayo amelipa. Kwa hii inachotakiwa kufanya hapa ni refund. Na ifanyike refund, arejeshewe kiasi alichozidisha kwenye installments ambacho ni hapa negative elfu ngapi? 79,000. Kwa nini? Kwa sababu deni lilikuwa ni 20,000, installments ameifanyia 100,000. Kwa hapa inakuwa ni so, hii inakuwa ni sababu marejesho yamezidi deni na nini. Kwa hii inafanyika automatic, ikitokea kuna data yoyote ina detectiwa na kuja kuonekana hapa. Kwa hapo una sort hizo fraud, okay? Hii inaonyesha kesi ya marejesho, nikizoom kesi za marejesho madogo na mikopo iliyopitiliza kuisha muda kwenye system yetu. Kwa hiyo sasa, for example, kuna huyu hapa wa kwanza amekuwa detected, mkopo pamoja na riba ni 208,000, alichokilipa ni 50,000, kwa anadaiwa 158,000. Miezi ya marejesho ni 4, tarehe ya kumaliza mkopo imepitiliza, yani alitakiwa amalize mkopo tangia mwaka fulani 2024, lakini hakumaliza. Kwa sababu ni kwamba mkopo umepitiliza muda wa marejesho na bado unasalio. Yaani umepitiliza muda wa marejesho na bado anadaiwa, ndio maana yake. Kuna mwingine naye huyu hapa, umeona mkopo pamoja na riba aliolipa ni hii, salio ni hili lilobaki, miezi ya marejesho 12, alitakiwa arejeshe mwisho tarehe hiyo. Kwa hawa wamekuwa detected wangapi? Watano. Kuna kesi hii nyingine, kesi za wateja wasiowahi kurejesha kabisa. Of course amekuwa detected mmoja, yeye alikopa 500,000 lakini jumla iliyolipwa hakuna, na sababu ni kwamba mteja hajawahi kurejesha mkopo wote. Kwa hizi sio kwamba zimeandikwa, hizi statement sio kwamba zimeandikwa, hii ni programming imefanyika kuenda kuangalia mikopo pamoja na marejesho na kuangalia kuna fraud ya aina gani. So frauds zenyewe ndo hizi. Of course unakuwa unajua nini kinachoendelea. Okay, now sasa hapa tumerudi katika ile orodha ya mikopo wakopaji pamoja na orodha ya wakopaji. Hapa hii orodha unaweza ku download kama CSV na click hapa ku download na download kama Excel. Hii hapa nime download kama Excel. Okay, nikisha download kama Excel hii hapa naifungua. Imeandikwa jina la customer.csv, comma separated variable, ndio kirefu cha CSV. Kwa unaona nime download hii hapa. Lakini pia nikija kwenye marejesho, angalia marejesho, na yenyewe naweza nika export kwenda kwenye Excel. CSV maana yake ni Excel. Kwa inaitwa repayment. Hii hapa imesha download. So nikiifungua utaiona hii hapa repayment, na yenyewe nimefanya nini? Nime download. So nikiexpand utaona hapo details zizo hapo. Repayment ID, customer ID, kiasi kilichorejeshwa, date pamoja na aliyorejesha ni nani. Okay? Good. Nikirudi nyuma, nikija hapa kwenye kuangalia hali ya mikopo, ndo naangalia sasa installments. Hali ya mikopo, kuna mikopo iliyopitiliza na nini na nini na nini, siku zilizopitiliza na miezi ambayo hajalipa ni hiyo huko. Nikirudi back, nakuja hapa kwenye hii hapa, hii inaitwa ni fraud detection. Kwenye masuala ya finance hichi kitu ni cha msingi sana, inaitwa fraud detections. Okay. So tuangalie key concepts. Key concept ni kwamba mkopo kisha sajiliwa una calculate automatic kiwango cha riba kwa mwaka, annual interest rate. Kwenye system yetu tumeassume kwamba annual interest rate ni 20%, okay, ya requested amount. Kiwango cha riba kwa mwezi, monthly interest rate, ambayo hii inakuwa yani inakuwa ni annual interest rate lakini inakuwa calculated monthly, okay. Lakini kuna kiwango cha ada ya kuchakata mkopo, yani hiyo inaitwa ni processing fee. Si tumeassume ni 35% ya requested loan amount. Lakini pia kuna kiwango cha bima cha mkopo, insurance, tumeassume ni 3% ya requested loan amount. Kwa hizi ni taarifa ambazo zipo kwenye program tayari zimepachikwa, yani kiasi cha kwamba customer akija kukopa hivi, akikopa for example 500,000, then itachakatwa ile 500,000, mpaka ipatikane ile take home ambayo ataipata na interest itakayokuwa calculated na masala mengine. Of course, so hizi zinakuwa zimeshategwa tayari kama functions fulani fulani. Sasa tuangalie technologies ambazo zimetumika katika application hii. Tumetumia Python programming language, Tailwind. Tailwind ni material design, sometimes unaweza kusema hivyo kwa sababu ina buttons, background colors, table, paginations na vitu vingine vingine. Hiyo ni Tailwind. Tailwind ni framework ya CSS. Inaweza kama Bootstrap, lakini yenyewe ipo more advanced kidogo. Okay. Lakini pia Flask ni open source framework ya Python web framework inayofanya kazi ya kutengeneza application hasa katika masuala ya data. Kwa hiyo Flask inahusikana na masuala ya data science, artificial intelligence au machine learning. Kuna library inaitwa Pandas. Panda inafanya kazi ya kuload hili faili la Microsoft Excel, kuload na kufanya manipulation ya hizi data, inaitwa Pandas. Ni open source. Then kuna OpenPyXL kwa ajili ya inatumika na Pandas kwa ajili ya kuread hizi fields. Kumbuka database hapa ni database ya Excel, sio MySQL wala relational databases zile. Lakini HTML ni language ya kutengenezea website, imetumika hapa pia katika hii system. Lakini CSS tumeitumia, JavaScript, Excel ni technology ambayo tumeitumia. Excel tumeifanya kama vile database as well. Lakini pia kuna hii hapa Work, kuna hii Jinja. Jinja ni kwa ajili ya kufanya front end, kufanya logic za back end lakini uzifanyia kwenye front end. Inaitwa Jinja. Jinja version 2 inatumika katika Django framework, inatumika na hapa kwenye Flask. Python date and time tumetumia, lakini tumetumia comma separated values kwa ajili ya kufanya masuala mbalimbali. Kwa hizo ndo teknolojia ambazo tumezitumia. Kwenye faili letu la Excel hili hapa tuna sheet mbili. Tuna sheet ya kwanza ambayo ina list ya customers, sheet ya pili ina repayment. Kwa hiyo nikija ku add repayment itakuja kutokea huku. Sasa naomba nili close hili faili la Microsoft Excel as well. Nimeli close. Nakuja hapa na add new customer. Jina la mteja for example is Samir, for example this one. Kiasi anachokopa for example labda ni 10,000. Miezi ya marejesho airejeshe ndani ya miezi 3. Tarehe ya kuanza mkopo labda ni today. Kwa hiyo nakuja hapa nachagua for example today, kisha nabonyeza hapa ongeza mteja. Umeona? So Samiri atakuwa added somewhere. Nikija hii ni pagination, huyu hapa amekuwa added. Hata hapa naweza kaja nikamsearch, of course huyu hapa. Kwa huyu hajafanya marejesho. Kwa nikija katika fraud, nikija katika fraud, nikiclick on fraud, nitakuja kumuona huyu fraud. Amekuja kuonekana kwamba huyu tatizo lake ni kwamba hajawahi kufanya nini? Kufanya marejesho yote. Alichukua, unaona mkopo pamoja na riba imekuja hii hapa, hela iliyolipwa hakuna. Ali request 10,000 lakini 10,335 ndo mkopo pamoja na riba. So nikija hapa, nikirudi back hapa, nikija kubonyeza hii hapa pagination, huyu hapa tunamkuta ambaye amekuwa added sasa hivi, kiasi alichoomba ni 10,000, atachopata hii tunaita ni take home, ile itakuwa ni 9,800. Mkopo pamoja na riba itakuwa 10,300. Marejesho kwa mwezi, kwa hiyo miezi mitatu, kila mwezi atarejesha 3,445, ambayo hii ukiisum kwa tatu utakuja kupata kitu hiki hapa. Yaani ukichukua miezi ukichukua hii hapa ukazidisha kwa miezi unapata hiki. Yaani ukichukua hii ukijumlisha mara tatu unapata mkopo pamoja na riba. So sasa umeona, ukija katika angalia hali ya mikopo, nikikliki ukija kumwangalia Samiri, just search huyu hapa, kiasi alichoomba 10,000, mkopo na riba, salio lilobaki ndo lile lile hajawahi kurejesha. So hali inaendelea, unaona mkopo huu bado unaendelea. So nikitaka kufanya installments, ngoja nije hapa na mkliki huyu, then anarejesha 5,000 for example, yapo anarejesha leo today.
Alafu na click wasilisha marejesho. Kwa amesharejesha huyu hapa Samir 5,000. Kwa hiyo nikija hapa, nikija kwenye fraud utamkuta ametolewa, hayupo tena, kwamba hajawahi kurejesha, hayupo kwa sababu kasharejesha. Suppose sasa anarejesha alafu anazidisha. For example, kuja kwa Samir anarejesha tena labda 10,000, maanake amezidisha mkopo, amezidisha installments today, wasilisha. So nikija hapa, rudi back, nikija kwenye fraud nitakuja kumuona eneo hili hapa. Sasa hivi amepandishwa juu, kwamba huyu tatizo lake marejesho yamezidi deni, Ametokea jumla amelipa 15,000, iliyobaki ni negative. Sasa hii negative ndio refund inayotakiwa kufanyika. Okay, hiyo negative. Okay, yani negative ndio kiasi ambacho kimezidi, naweza kusema hivyo. Okay, so nije back. Kwa hizi taarifa naweza kuzidownload, hizi frauds hizi naweza kuzidownload kama Excel hizi frauds. Na hapa naweza nika search kwenye kila fraud naweza nika search. Rudi back. Okay. Hiyo ndio application yetu ambayo ukitaka source code utawasiliana na mimi kwenye WhatsApp. Namba inaonekana, namba hii hapa, namba ya WhatsApp, source code tutaelewana source code. Lakini application demo ipo, nimeiweka kwenye video link description. Application demo ukitaka kwenda kuidownload utaibonyeza hiyo link utaenda kuidownload.